Vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuhakikisha daftari la wapiga kura linakuwa la haki na kuvipatia fursa vyama vya siasa kukagua mfumo wa kujumlisha matokeo na kujiridhisha ili kuondoa hali ya sintofahamu inayoweza kusababisha uvunjifu wa amani wakati wa uchaguzi. Hatua hiyo imekuja baada ya umoja huo kutokuridhishwa na kauli ya mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva kwamba siku 8 kabla ya kupiga kura majina yatabandikwa kwenye vituo vya kupigia kura ili wananchi wahakiki majina yao, jambo analoliita ni kuwanyima haki wapiga kura. Taarifa zaidi na Wilson Kibugu.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari, meneja wa kampeni wa Ukawa John Mnyika amesema hawapo tayari kusubiri siku 8 zilizotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ili kuepusha vurugu kwenye uchaguzi, kuepusha vitendo ambavyo wananchi wataanza kudai haki kwa kunyimwa haki yao, ili kuepusha hali hii, kwa kweli nasisitiza tu hapa watueleze kwa nini hawatoi daftari na lini watakabidhi daftari. Jambo la pili ambalo wamelisema, ukilitazama kwa nje ni kama vile wamekidhi haja, lakini hapana, hawajajibu hoja wala kukidhi haja. Mwenyekiti wa tume na mkurugenzi wamesema watakutana na vyama vya siasa, lakini hawasemi watakutana lini.
Aidha, Mnyika amebainisha kuwa tume iweke bayana ni lini vyama hivyo vitapewa nafasi ya kupeleka wataalamu wao kwenda kukagua mifumo ya kujumlisha kura ili kuhakiki kuwa hakuna udanganyifu.
Kuna swala la mfumo wa kujumlishia matokeo. Tulitoa rai kwamba wataalamu wetu wapewe wasaa wa kuukagua mfumo wa kujumlishia matokeo. Wamejibu kwamba wako tayari kutoa fursa kwa wataalamu kwenda kuutazama huu mfumo, lakini kama ilivyokuwa kwa mengine, hawasemi ni lini, ni lini, ili umma ujue kabisa tarehe hii ndio tarehe ya wataalamu wa IT wa vyama vya Ukawa na vyama vingine ambavyo viko tayari kufanya kazi hiyo kwenda kuukagua mfumo wa ujumlishaji matokeo. Hapa napo wanatakiwa kusema ni lini, na hatuko tayari kwa huu mkakati wa kuchelewesha, delaying tactic, ili siku zifike mwisho tuambiwe tarehe zimekaribia, mambo yafanyike haraka haraka.
Ni siku 22 zimebaki kwa Watanzania kutumia haki yao ya msingi kikatiba kushiriki katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu, ambapo wananchi watapiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka ambao ni diwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wilson Kibugu, Star TV, Dar es Salaam.